Katibu.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Majadiliano yanaendelea.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na majadiliano na tunao wabunge hapa ambao wameomba kuchangia kwenye hoja hii. Tutaanza na Mheshimiwa Stanslaus Harun Nyongo, atafuatiwa na Mheshimiwa Charles Mugita Kajege. Mheshimiwa Soud Mohamed Juma ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi kuwa mchangiaji wa kwanza kwa siku ya leo. Awali ya yote nichukue fursa hii kumpongeza sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuwatumikia Watanzania na hasa katika kuboresha huduma za jamii. Mheshimiwa Spika, nipende tu kusema kwamba mimi nimekuwa mdau mkubwa wa kufuatilia huduma za jamii. Mheshimiwa Rais Samia amefanya kazi kubwa sana katika kuboresha huduma za jamii. Tukienda kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya maji na sekta zingine mbalimbali ambazo zinawagusa wananchi au zinagusa Watanzania moja kwa moja. Mama huyu amefanya kazi kubwa na kwa kweli lazima tumpe hongera yake, tumpe maua yake kwa kazi kubwa aliyoifanya. Tukitizama katika miradi ya maji, Mheshimiwa Spika, mimi nimekuwa msimamizi mkubwa, mmenipa kazi ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya afya. Kuna fedha nyingi zinatengwa kwa ajili ya huduma za afya, na katika huduma za afya moja ya shughuli ambayo inatakiwa zifanyike ni kupambana na kuzuia magonjwa mbalimbali, magonjwa ya kuambukiza na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Kitendo cha Rais kupeleka maji vijijini, Mheshimiwa Spika, ni hatua muhimu sana ya mapambano dhidi ya magonjwa ya kuambukiza. Usipopeleka fedha kwenye miradi ya maji kwenda kuzuia magonjwa, ikiwa ni pamoja na kutoa huduma ya watu kupata maji, tatizo kubwa linalokuja au linalofuatia ni watu kupata magonjwa ya kuambukiza pale wanapoishi katika mazingira yenye maji duni. Rais wetu alipoingia madarakani alisema anakwenda kumtua mama ndoo kichwani. Kazi hii ameifanya vizuri, na chini ya waziri wa maji na naibu wake pamoja na katibu mkuu na naibu walioondoka dada yangu Makundi, wamefanya kazi kubwa kwa kweli, tuwape sifa na wananchi wa Tanzania wanaona juhudi zenu. Na hii yote ni kwa sababu ya usimamizi na uimara wa rais tuliye naye ambaye anatambua matatizo na haja ya Watanzania kwa maana ya kutatua changamoto ya maji. Mheshimiwa Spika, ukipeleka $1 kwenye huduma ya maji unakuwa umeokoa $4 kwenye kumtibu mtu ambaye anapata huduma ya maji. Mheshimiwa Rais, kitendo cha kupeleka maji kwa wananchi ni uungwana wa hali ya juu. Tuzidi kumwombea rais wetu afya njema, kwa sababu ana nia njema ya Watanzania kuwa na afya njema kwa sababu ya kuwapelekea maji, na ambapo maji hayo ni afya, na wanasema maji ni uhai. Uhai maana yake ni uhai wa kuishi, lakini ni uhai wa kuepukana na magonjwa. Kwa hiyo tunakuomba sana Mheshimiwa Waziri, tumeona bajeti yako, jitahidi sana wananchi wa Tanzania waendelee kupata maji safi na salama, kwa sababu ndio uhai wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, niendelee kuendelea kushukuru katika jimbo langu la Maswa Mashariki nimeweza kupata miradi mingi ya maji, na hii ni katika mkakati ule ule wa kumkomboa Mtanzania kwa kumpelekea maji safi na salama. Katika jimbo la Maswa Mashariki niendelee kusema ninashukuru, katika mji wa Maswa tumepata fedha, tumejenga mradi mkubwa wa tenki la maji. Katika mji wa Nyalikungu tumepata tenki kubwa la maji linaloweza kuhifadhi lita milioni 1 na tumeweza kutengenezewa mtandao wa maji katika mji wa Maswa. Maji sasa yanafika na maji safi na salama.
Tulipata bilioni 3 za kujenga chujio katika bwawa la Zanzui. Maji sasa yanachujwa na maji yanaofikia Watanzania yakiwa safi na salama. Tulipata mradi mwingine, mradi wa maji kutoka Mandang'ombe kwenda Lalago. Tumefikisha maji katika mji wa Lalago na maeneo ya pembeni ya mji wa Lalago. Changamoto iliyopo kidogo, maji yetu yana chumvi. Tunaomba wataalamu waendelee kutusaidia katika kufanya utafiti, waweze kutafuta vyanzo vizuri vya maji, kwa sababu maeneo yetu kuelekea maeneo mpaka kule Meatu yana ukanda ule wa maji ya chumvi. Kwa hiyo watafutie maji maeneo hayo ambayo ni salama, ili wananchi waweze kupata maji safi na salama. Lakini si hapo tu, kuna mradi wa maji wa Nguliguli kwenda katika kata ya Mwamanenge. Mheshimiwa Rais amefika hadi Mwamanenge huko, wananchi wanapata maji safi na salama. Kuna mradi mwingine ambao sasa unakwenda kujengwa katika kata ya Ipililo. Kata ya Ipililo ni kata kubwa, ina wananchi wengi, wanahitaji maji safi na salama. Lakini leo mradi umekwenda kule na leo fedha zimefika na mradi unaanza. Tumepata maji katika mradi mwingine wa tanki la maji kuelekea katika mji wa Maswa, tenki jingine nje na lile la milioni 1 katika kijiji cha Hinduki, tenki la milioni 2 linakwenda kujengwa. Na kuomba Mheshimiwa Waziri, fedha zimeletwa, lakini fedha zilizoletwa zimekwisha, mkandarasi amesimama. Tunaomba fedha za kumalizia mradi huo ili wananchi wa maeneo hayo waweze kupata maji safi na salama. Mradi mwingine ambao Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Rais mmetuletea ni mradi wa Ziwa Victoria. Tumeona katika hotuba yako Mheshimiwa Waziri, mradi huu ambao ni wa kwenda kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, ambao una thamani ya euro milioni 171. Mheshimiwa Waziri, katika hotuba yako umeeleza vizuri, umetenga fedha hizo, lakini haujatuambia mradi huu unakamilika lini. Tunaomba sasa mradi huu ukamilike. Wananchi wa mkoa wa Simiyu toka mwaka 2015 wameahidiwa kupata maji kutoka Ziwa Victoria ambapo yanakwenda katika zile wilaya 5 za mkoa wa Simiyu. Tunaomba, toka tumeahidiwa mradi huu haujaleta maji. Tunaomba basi, imefika wakati isiwe kelele na porojo, tunakujua ni mpiga kazi. Hebu tunaomba mradi huu uanze, wananchi wa mkoa wa Simiyu ambao wanapambana na mabadiliko ya tabia nchi na tuna ukavu ambao unatukabili katika mkoa wetu, tunaomba mradi huu ufike, kwa sababu mradi huu ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa mkoa wa Simiyu. Mheshimiwa Spika, niendelee kushukuru. Kuna mabwawa yamejengwa, bwawa la kijiji cha Zebea kata ya Senani, kuna bwawa pale limejengwa chini ya utawala wa rais wetu ambaye ndiye rais ameleta huduma kubwa ya maji. Watu wa Zebea leo wamejengewa bwawa na bwawa hili linakwenda kuwahudumia wananchi wa kata ya Senani na Zebea. Tunaomba basi bwawa hili waendelee kulitolea fedha kwa maana ya ukarabati na bwawa hili liendelee kufanya kazi. Lakini si hivyo tu, kuna mabwawa mengine ambayo yametengenezwa. Kuna bwawa la kijiji cha Igumangobo, kuna bwawa la kijiji cha Ilambambasa, kuna bwawa la kijiji cha Mwadila. Tunaendelea sisi kama wananchi tunaendelea kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa haya. Lakini Mheshimiwa Waziri, nimekwisha kukufata, nimekwisha kukueleza. Pale Mwadila tulikwenda mimi na wewe, lile bwawa limejengwa pale sawa, lakini bwawa hilo lina changamoto. Wananchi wa pale wanaozunguka katika bwawa hilo walilalamika, walisikia inasemekana lile bwawa walipewa watu wa bonde la Ziwa Victoria bure na wananchi kwa ajili ya kujenga au ujenzi wa bwawa hilo. Mheshimiwa Waziri, nimeshakwambia bwawa hilo, hayo maeneo hayakutolewa bure, yale maeneo yanatakiwa yalipwe fidia. Lakini wananchi mpaka leo wameandika barua, wamekuja kwangu mimi mbunge, nimefika na kwako Mheshimiwa Waziri, walipeni fidia yale maeneo, wananchi wanalalamika. Tunaomba mwalipe fidia ili kusudi wakae kwa amani na wao waweze kutunza lile eneo, kwa sababu ni chanzo cha maji na wanufaika ni wananchi wengi. Sasa wale wachache waliotoa maeneo yao tunaomba walipwe, kwa sababu sababu ya kutokuwalipa haipo, hawajatoa bure yale maeneo. Mheshimiwa Waziri, naomba niseme hili na nimeamua leo kusema hapa kwa sababu nimekwisha kukwambia, na kwa kweli naomba wananchi wangu wanalia na kila siku wananifuata, wananiambia maeneo hayo yametwaliwa bure, lakini wanatakiwa walipwe haki yao ya kulipwa fidia.
Mheshimiwa Waziri, niendelee kushukuru kwa kweli kwa ujenzi wa mabwawa. Naomba kuna maeneo mengine, kwa mfano kijiji cha Mwamashindike. Kijiji cha Mwamashindike wanahitaji kujengewa bwawa. Tunaomba mwatengee fedha waweze kujengewa bwawa, kwa sababu maeneo hayo wananchi wanapata shida na kwa kweli hali si nzuri. Tunaomba sana Mwamashindike, na Mheshimiwa Naibu Waziri hapo anapafahamu vizuri sana Mwamashindike. Nikisema Mwamashindike ananielewa. Aende mpeleke fedha, muende mkajenge bwawa la Mwamashindike. Na mwisho, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, tumeona upatikanaji wa maji katika nchi yetu. Upatikanaji wa maji katika nchi yetu tumeona ni wa hali ya juu. Vyanzo vya maji tulivyonavyo ni vingi. Ukiangalia population katika hotuba yako, population ya watu zaidi ya karibia milioni 60 ya Watanzania wana wastani wa kupata maji lita 2000 kila mmoja. Mheshimiwa Spika, naomba niendelee kutoa ushauri. Katika miradi mingine, kwa mfano ya umeme na miradi mingine ya afya, kuna ile kutoa miradi kwa kufuata PPPP, kwa maana ya Public Private Partnership. Kama public partnership, kwa nini isitumike na kwenye maji? Wale wajasiriamali wenye uwezo wa kujenga miradi mbalimbali kutoka kwenye vyanzo vya maji, basi wapewe nafasi wajenge, alafu serikali ifanye isubsidize kwa maana ya kuwapelekea maji wananchi kwa huduma ambayo itakuwa ya bei nafuu. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja katika wizara hii. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi.
Asante sana.